Akizungumza na Mtajirishaji Media ilipotembelea hivi karibuni mgodi huo katika eneo la poli la Kigosi Ushirombo mkoani Geita, meneja wa mgodi huo Lenatus Kilo ameshukuru mtandao wa wawekezaji wa kwanza Afrika AFINET kwa kuwezesha mgodi huo kuanza kufanya kazi za uchimbaji, huku akieleza namna vijana walivyoweza kunufaika kwa kupata ajira.
Tunawashukuru AFINET ambao ni washauri wa makampuni haya ya kizalendo ya wachimbaji wadogo, yanatoa support. Tunao wafanyakazi 48 wachimbaji. Hawa ni wachimbaji, lakini na staff kwa maana ya supervisors na wafanyakazi wengine katika mgodi wako 10. Kwa hiyo tunakuwa na jumla ya wafanyakazi 58. Mgodi wetu tunatarajia utakuwa na matokeo makubwa sana kwa sapoti hizo kutoka AFINET na kampuni yenyewe ambavyo imejipanga. Ukiangalia uzalishaji mpaka sasa hivi tuko na uzalishaji wa mifuko zaidi ya 8,160. Kwa hiyo ukitoa mgao wa mirahaba katika sekta za madini, sisi tunabakia na mifuko zaidi ya 6,000. Sasa tukiprocess hiyo mifuko zaidi ya 6,000 tunaweza kupata pesa za kutosha kwa ajili ya uendeshaji. Lakini kwa sababu serikali kwa kupitia AFINET inalea haya makampuni, tayari kampuni yetu ni moja ya makampuni matano ambayo itapata ufadhili kutoka benki ya NMB ambayo itawezesha kwenda katika uchimbaji mkubwa. Hivyo pasina shaka yoyote kabisa, kampuni ya Kansel Gold Mine tunatarajia linaweza kuwa kampuni kubwa kabisa kama alivyo makampuni makubwa hapa nchini ya Barrick na Geita Gold Mine. Hayo ndio malengo. Lakini katika uzalishaji tunaozalisha ile mifuko mawe tunayoyatoa, tuna mwalo ambao upo wa kampuni. Mwalo huu umeshaanza kazi, una wiki ya pili kuanzia sasa na wameshaanza process. Nadhani tukitoka hapa tutakwenda kuangalia pamoja na mwalo, lakini kuna mipango ya kuwa na CAP kubwa kama ambavyo nimesema, baada ya kupata ufadhili kutoka benki ya NMB tunatarajia kufunga CAP ya kampuni ambayo itafungwa hapa. Hii haitatusaidia tu kampuni yetu, lakini itasaidia wachimbaji wengine wadogo na makampuni mengine ya kibinafsi na makampuni yatakayoanzisha na watu binafsi wanaweza kuleta mawe yao katika kusaga katika CAP ambayo tunaitarajia ndani ya mwaka mmoja, mwaka moja na nusu, kampuni na mipango ya kujenga CAP yake katika ili eneo letu la uchimbaji wa kampuni.
Pia meneja Kilo ameeleza mikakati ya mgodi huo ni kufikia uchimbaji wa kati na kuweza kuajiri watu zaidi ya 5,000.
Matarajio ya ajira, tunatarajia ajira sio chini ya zaidi ya 5,000 katika kipindi cha mwaka mmoja ujao. Tunatarajia kabisa kuwa na wafanyakazi na wachimbaji zaidi ya 5,000 kwa sababu kama nilivyosema, tunatanua kwa kiasi kikubwa sana na tuna maeneo makubwa sana ya uchimbaji. Kwa hiyo kama tunaweza tukakava hayo maeneo yote ya uchimbaji, tunatarajia katika kipindi cha mwaka mmoja na mwaka mmoja, mwaka moja na nusu tunaweza tukawa na wafanyakazi zaidi ya 5,000, na kwa siku zijazo miaka mitatu minne ijayo hata kuwa na wafanyakazi zaidi ya 10,000. Kwa hiyo hiyo ndio mipango. Kwa hiyo itatoa ajira sana kwa watu wengi sana ambao wataweza kufanya kazi katika huu mgodi wa Kansel.
Mimi ni Venance Kamwendo na hii ni Mtajirishaji Media.